Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha. Haya, karibu kwenye makala haya maalum ya maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ikifanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Tunasema leo kesho pamoja. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF pia ni miongoni mwa taasisi na wadau wanaoshiriki katika maadhimisho haya ya mwaka huu 2023. Sasa tumefika kwenye banda lao, kiukweli zipo huduma mbalimbali na ya elimu mbalimbali wanaoendelea kuzitoa, na tumeweza kupata fursa ya kipekee ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa PSSSF, si mwingine CPA Hosea Kashimba. Amekuwa na salamu zake za maadhimisho ya mwaka huu. Je, amezungumza nini katika shamra shamra za maadhimisho haya ambayo yanaendelea kunoga?
Tunashiriki kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa taifa letu na maendeleo yake kwa kutoa mafao ambayo kwa mwezi takriban tunatoa zaidi ya shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kulipa mafao ya kila mwezi, yani monthly pension, lakini pia mafao ya mikupuo kwa wanaostaafu. Utaona huu ni mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Fedha hizi ni nyingi, na kwa hiyo elimu inahitajika ili wanaozipokea wapate kuwekeza au kuzitumia kwa maendeleo na uchumi wa taifa hili. Wito wetu ni kwamba wananchi na wanachama wetu waone namna bora ya kutumia mafao haya wanapolipwa ili yawasaidie kuwajengea maendeleo yao binafsi na uchumi wao binafsi na hatimaye uchumi wa taifa. Kama mfuko tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali za namna ya kujiandaa kustaafu ili tujue namna ya kuwekeza kabla ya kustaafu na baada ya kustaafu, tuweze kuwa na uchumi bora katikati ya jamii inayotuzunguka. Tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kushirikiana na taasisi zingine za fedha kuhakikisha kwamba elimu ya namna bora ya kutumia fedha na kuwekeza fedha inaendelea kuwepo hapa nchini kwa mustakabali mzima wa taifa letu na wananchi wetu kwa ujumla. Mpaka sasa tumewekeza zaidi ya trilioni 8 katika maeneo mbalimbali yakiwemo yale ya hati fungani za serikali, maana kwenye mabenki, lakini pia tumeweka kwenye maeneo mengine kama ya majengo ya biashara na majengo ya majumba ya nyumba za makazi. Tumewekeza katika mitaji mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali kama mabenki, lakini pia kwenye maeneo mengine kama UTT, Faida Fund, Watumishi Housing na maeneo mengine mbalimbali. Utaona fedha hizi ni nyingi na zina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Utaona zina katika mabenki, maana yake inasaidia kukopesha wafanyabiashara mbalimbali na wananchi kwa ujumla, na hivyo kuwawezesha kufanya miradi mbalimbali inayozalisha ajira na kusababisha mzunguko mkubwa wa fedha katika nchi yetu. Lakini utaona tumewekeza pia kwenye majengo ambako pia kuna watu wananufaika na upangishaji katika maofisi yetu na kuleta wawekezaji wengine wengi wapate mahala pa kufanyia biashara na kusababisha ajira zingine nyingi katika nchi. Eneo jingine ambalo tumewekeza na tuendelea kuwekeza ni eneo la viwanda ambavyo navyo vinakwenda kuongeza mnyororo wa thamani ya bidhaa mbalimbali katika nchi, katika maeneo ya mifugo, kwa mfano ngozi, machinjio, lakini pia kilimo, kuna kiwanda cha tangawizi kule Same, kuna kiwanda cha chai kule Mponde, tuna kiwanda cha bidhaa za ngozi na viatu pale Moshi, lakini tuna kiwanda, kuna machinjio ya ng'ombe na mbuzi na kondoo pale Nguru Hill Morogoro. Hivi vyote ukivitizama ni uwekezaji uliolenga kuchachua uchumi wa nchi hii na hivyo kusababisha au kwenda sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu ya elimu ya fedha na msingi wa maendeleo ya uchumi. Na ndio maana tunasema tuko hapa kutoa elimu ili wananchi na wanachama wetu kwa ujumla wapate elimu hii iweze kuwasaidia.
Naam, hizo ni salamu za mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Sasa tumepata pia nafasi ya kuzungumza kwa kuwa maadhimisho haya yapo Arusha. Hii ni kanda ya kaskazini.
Meneja wa kanda ya kaskazini wa mfuko huu Vanas Koka, yeye anazungumziaje ule mwitikio wa wananchi na wanachama pengine kuja kupata elimu na taarifa mbalimbali? Yeye amekuwa na haya tulipozungumza naye.
Maadhimisho haya tumeyafurahia sana. Wanachama wetu wengi wanaofika hapa wamepata huduma toka Jumatatu mpaka leo Alhamisi. Zaidi ya wanachama 200 wamepita katika banda letu wakitaka kujua baadhi yao mafao yao yamefikia wapi. Tunawaonyesha kupitia mitandao yetu. Pili, wanaotaka kufahamu michango yao tumewaelimisha na kuwaonyesha michango yao na kuwawezesha kuingia kwenye mfumo. PSSSF Kiganjani ni mfumo ambao tunautumia ili mwanachama aweze kuona michango yake moja kwa moja popote pale atakapokuwa. Kwa hiyo wamewezeshwa kuona michango hiyo, lakini pia tumewaelimisha wale waliostaafu na wanaotarajia kustaafu namna ambavyo wanaweza wakajihakiki kupitia PSSSF Kiganjani. Tupo kidigitali kama mnavyotuona, hatuna printer mahali hapa, lakini huduma hizo zote zinapatikana. Waliostaafu pia wameweza kuona zile pension zao za kila mwezi zinavyoingia na kama ni sahihi. Pia tumewaelimisha wale wanaotarajia kustaafu namna bora na nzuri ambayo watatumia fedha zao, kwa sababu wakistaafu wanapewa mkupuo, lakini wataendelea kupata pensheni ya kila mwezi. Kwa hiyo tumenufaika kwa kutoa huduma hii na elimu hii kwa wanachama, na wamefurahia kwa sababu imekuwa rahisi kwao kuweza kuona moja kwa moja na kuamini kile ambacho tunakitangaza kila mara kwamba wanaweza wakapata huduma popote pale wanapokuwa. Kwa hiyo tunawakaribisha na wengine waweze kufika, waweze kupata huduma hizi. Ni rahisi, hakuna ugumu wowote, wanaona kila kitu na tunakoelekea. Ifikapo mwezi Juni mwaka kesho, tutakuwa tunaweka madai yote kwenye mfumo. Mwanachama pale alipo ataingiza madai yake kwenye mfumo, mwajiri atayapokea moja kwa moja kwenye mfumo na ataletwa PSSSF kwenye mfumo moja kwa moja. Hii itarahisisha maisha kwa mwanachama, itarahisisha maisha kwa mwajiri, na sisi wengine ambao ni watumishi tunaowahudumia wale wanachama tunafurahia huduma hii kwa sababu itakuwa ni rahisi, na tutakuwa tunatoa maelekezo pamoja na taarifa kwamba tumepokea madai yake na yanaendelea kushughulikiwa. Katika kila hatua atapata taarifa.
Mimi natokea Morogoro, nilikuja kikazi hapa Arusha. Nilipopata taarifa kwamba kuna wiki ya fedha, na mimi nikavutiwa nije hapa. Mimi ni mtumishi wa Wizara ya Fedha, nikaenda kwenye banda langu la fedha, lakini nikasema mimi ni mwanachama wa PSSSF, sema wacha niende nikaangalia utaratibu wangu wa michango imekaaje, na mimi ninapokaribia kustaafu ni vizuri nikaenda nikaona, je, faili langu ambalo baada ya kuloji document, kupeleka document zangu za kustaafu kwa mwajiri ili aziweze kuzipeleka PSSSF. Nikasema ni vizuri nikaona, je hizo zimeshafika kwa watu wa mfuko PSSSF. Nimekuja hapa kweli nimefarijika sana. Nimeambiwa tayari dokumenti zangu ziko kwenye utaratibu na nitakapostaafu mwezi Januari nitakuwa katika position ya kupata fedha yangu ya mafao ya kustaafu. Kuna mabadiliko makubwa sana. Zamani ilikuwa unakuta printer na vitu vingi ambavyo vinakusaidia kukupa hard copy ya michango yako. Na mimi nishawahi kwenda kipindi cha nane nane kwenye sehemu ambako PSSSF wanabanda pale Morogoro, nikaenda pale nikaomba kupata fomu ya michango, wakaniprintia kwenye printer. Lakini leo cha kushangaza nimefika hapa, nimeingiza kwenye mfumo, kwenye mtandao, kwenye simu yangu tu, nimeweza kuona michango yangu yote ambayo ipo. Kwa hiyo na nimepewa maelezo kwamba nitakapostaafu ni ile zoezi la kwanza la kuja kuweka vidole kwenye kuhakiki. Baada ya hapo kitakachofuata nitakuwa najihakiki mwenyewe kwenye simu nikiwa popote, kwama nikiwa Malinyi, nikiwa Simanjiro, nikiwa Njombe nyumbani, naweza kujihakiki wakati wowote ili mafao yangu yasiweze kupotea yale yanayopata kila mwezi.
Sasa we kama ni mwananchi, we mkazi wa Arusha au unaishi mikoa ya jirani na mkoa wa Arusha, unasubiri nini?
Mfika kwenye banda la PSSSF, na hivi sasa wao wanakuambia huduma yao bora ni huduma kiganjani. Popote pale ulipo unapata taarifa na elimu mbalimbali za mfuko huu kupitia simu yako ya kiganjani, na wako hapa katika maonesho ya au maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za kifedha kitaifa yakifanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Haya ni makala maalum na wao wanakuambia leo kesho pamoja na sisi, hatuna la ziada. Mfika basi hapo uweze kupata taarifa na elimu sahihi na mwisho wa siku kufanya maamuzi ya kweli. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Elimu ya fedha.
Msingi wa maendeleo ya kiuchumi.